Taifa pamoja na ulimwengu kwa jumla unaendelea kuadhimisha mwezi wa ugonjwa wa saratani kwa kuwatembelea wagonjwa wa saratani na kuhamasisha umma kuhusu ugonjwa huo. Katika hospitali ya Zambezi hapa Nairobi, wagonjwa wa saratani wanaendelea kupokea matibabu. Mgonjwa huyu anayefahamika kwa jina Ruth anasema kuwa aligundua kuwa na ugonjwa wa saratani mwaka 2012 na amekuwa akifika hospitalini kila mara ili kutibiwa. Hata hivyo, yeye pamoja na wenzake wanalalamikia changamoto kadhaa ikiwemo ukosefu wa fedha, vifaa vya kutosha vya matibabu ya saratani pamoja na unyanyapaa kutoka kwa marafiki na watu wa jamii.
Watu wa kansa sisi tunateseka sana, sababu tukienda pale Kenyatta, hata kama ulikuwa mgonjwa namna gani, unapewa ile appointment ya mbali sana. Hata ukifika huko wengine huwa wamekufa kitambo wafike na huko. Alafu hata hiyo 550, kuna mtu hapa nje kupata 550 ni ngumu sana.
Unashindwa kukaa hali yako ya kawaida katika hii hali ya kansa. So naweza omba serikali kama inaweza patiana vile inapeana madawa ya ARVs bure, iweze pia kupeana matibabu ya saratani bure.
Nancy ambaye pia anaendelea kuuguza ugonjwa wa saratani alitapeliwa shilingi milioni 1.8 alizokuwa amechangiwa na wahisani kwenda kupokea matibabu.
Huyo mtu tukaja akaniambia, "Florence, ukienda India ukirudi hapa ukianzishwa hizo ma treatment utakuwa kwa shida kubwa sana. Treatment ya kansa ikianza unakuanga unahara, unakuwa na hii na hii, unahitaji pesa na hizi pesa uko nazo ni kidogo sana. Wacha nifanyie biashara fulani nafanya, alafu nitakupea pesa zikuje kama 2 million, angalau ukienda ukirudi utakuwa comfortable, utakuwa na hata kama unahitaji mtu wa kukusaidia utakuwa na shida." Nikampea hizo pesa. Huyo mtu alienda mpaka wa leo.
Hadi sasa aliyemtapeli hajulikani aliko, huku nambari yake ikisalia kuwa mteja. Wakati huo huo, viongozi wa kike wa kisiasa wanapania kuwasilisha mswada bungeni wa kuzitaka serikali za kaunti kuweka mashine za kugundua na kutibu saratani katika hospitali za wilaya za kaunti zao.
We are saying the government should facilitate medical equipment in every district hospital so that they will be able to be screened of cancer.
Wakenya wametakiwa kufika katika vituo vya matibabu kila mara ili kupimwa ugonjwa huo wa saratani badala ya kupuuzilia mbali tu.
Wakati unasikia kuna ile free screening, especially this month of October, ni vizuri unaenda unapi.
Diana Kendi, QTV.